Tukabeba yale ambayo kwamba yanatambuliwa na walimwengu, tukakuwa ni watu ambao kwamba tumekosa boussole na roadmap yetu, tukafuata njia ya wengine, tukaacha njia yetu. Kwa sababu njia yangu mimi na wewe ya kwanza ambayo kwamba inayo shakhs na inayoeleza identity yangu mimi na wewe ni kwamba mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ile aliyosema Saidina Isa alipoambiwa azungumze, fa asharat ilayhi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, akasema nini ya kwanza? Qala inni abdullah. Kwa hivyo mimi na wewe identity yetu, huwia yetu, shakhsia yetu, kitu ambacho kwamba ndicho kitambulisho chetu mimi na wewe ni nani? Ni Abdullah. Qala inni Abdullah. Na ukiwa wewe ni Abdullah, maana yake ni kwamba mimi na wewe twaingia chini ya hukumu ya Allah katika kila mambo yake, maamrisho yake, makatazo yake, mambo ambayo kwamba Allah anaadhimisha, anayatambua, mambo ambayo kwamba Allah hayatambui, ameyadharau. Hayo ndio yatakiwa yawe ndiyo mizani yetu katika maisha yetu. Sasa ikiwa mimi na wewe jana na juzi tumesherehekea pamoja na wengine katika kupokea mwaka mpya, isitoshe hapa sote tulihudhuria, watu watafautiana katika tabaka. Kuna wafanyikazi, kuna wafanyabiashara, na kila mfanyikazi ana daraja yake na kila mfanyabiashara una daraja yake, lakini kila mmoja una strategy amepanga ya mwaka huu mpya ambao kwamba umemwingilia ya 2026. Kuna strategy amepanga, mimi in 2026 I want to achieve 1 2 3 4 5. Lakini kiuhakika haya miezi si ubaya kupanga, lakini ubaya ni wewe kutofahamu miezi yako ambayo kwamba Allah amekuwekea. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Tauba aeleza, asema inna iddata shuhuri inda man? Inda Allah, si inda fulan wa illan. Ha, Allah asema inna iddata shuhuri, hakika idadi na hisabu ya miezi inda Allah, yani kabla khalqina, kabla hajatuumba, kabla Saidina Adam, kabla Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla Nabii Isa, kabla Nabii Musa, kabla al-anbiya kulluhum, inda Allah, tangu azal miezi aliyopanga Allah subhanahu wa ta'ala katika uumbaji wake, inda Allah 12 shahr. Ni miezi mingapi? 12. Lini? Yauma khalaqa Allahu samawati wal ard. Yani si leo, sio jana, sio kabla ya Nabii Isa, la, yauma khalaqa Allahu samawati wal arda, pindi Allah ameumba mbingu na ardhi, tayari kashatuumbia mimi na wewe miezi 12. Isitoshe ile miezi 12 Allah subhanahu wa ta'ala alipotuteremshia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akatuletea Qur'ani na Sunna, alitupangia muqarrarat ya miezi 12 twatakiwa tuishi vipi, na twatakiwa tutambue lipi, na twatakiwa tukuze jambo gani, na twatakiwa tusitambue jambo gani. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda. Andama khalaqa Allahu as-samawati wal arda, alipoumba mbingu na ardhi na akatambuliza kwamba kuna miezi 12, alituwekea syllabus na way of life na lifestyle na mfumo wa maisha. Miezi 12. Mwezi wa Muharram watakiwa utambue katika jambo gani? Mwezi wa Safar watakiwa utambue katika jambo gani katika tarehe ya umma? Mwezi wa Rabiul Awwal una fungu gani katika mwaka wa umma? Mwezi wa Rabiul Thani, wa Jumada al-Ula, wa Jumada Thani, mwezi tulioko ndani yake nao ni wa Rajab, kisha Shaaban, kisha Ramadhan, kisha Shawwal, kisha Dhulqa'da, kisha Dhulhijja. Haya ndiyo miezi ambayo kwamba Allah anayatambua. Leo hii mtu hajui hata leo tuko mwezi gani. Leo hii mtu hajui hata leo ni tarehe gani katika mwezi. Hii haikuja abathan, haikuja abathan. Wajua hii miezi ndiyo miezi tuliopangiwa sisi katika maisha, kama Waislamu. Ndio miezi mwanamke anahesabu eda yake, ndio miezi wewe Muislamu unahesabu zaka yako.
Ndio miezi wewe ndio unafunga nayo, ndio miezi wewe ndio unaenda hija nayo, ndio miezi maisha yako yote, mukarrar wa maisha yako, silabasi ya maisha yako kuanzia mwaka uanze mpaka mwisho, ndio miezi utakiwa ufuate. Usipotambua utapitwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ana misimu ambayo kwamba amekupangia wewe ufaidike nayo. Kuna zile ofa zameziweka. Wewe leo unapoishi katika ulimwengu wa sasa, kuna wakati wewe unasubiri, kuna Black Friday badala itwe White Friday. Kuna masiku ambayo kwamba wewe wasubiri ni offers ya maisha yako, ya biashara yako, ya kazi zako, ya shopping yako, ya kila kitu chako katika hii ulimwengu unaoishi ndani yake. Lakini umesahau kwamba wewe ulipokuja katika huu ulimwengu kuna biashara kando na hii biashara ambayo kwamba unafanya nayo, ni biashara ya wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ile biashara inayoitwa tijaratun lan tabur, biashara isokhasirika. Allah subhanahu wa ta'ala asema innal ladhina yatluna kitab Allah wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan. Wanataka nini hawa? Wamesoma kitabu cha Allah, wamesimamisha swala, wametoa zaka, wamefunga, wamefanya kila anwaa alkhairat. Wanatarajia nini? Allah asema yarjuna tijaratan lan tabur, wanatarajia biashara isokhasirika, isoangamia. Kila biashara iko na wakati ina collapse na kuna wakati inapanda, lakini isipokuwa hii biashara yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, daiman fi izdiyadin wa fi irtifa. Kila wakati ukijikurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala, biashara yako wewe na Allah inapanda. Yarjuna tijaratan lan tabur. Lini? Liwafiyahum ujurahum. Kwanza anawalipa zile calculation waliofanya, nikifunga napata hii, nikiswali napata hii. Kwanza anawalipa, kisha wayaziduhum min fadli, anawaongezea zaidi ya yale walioyatarajia, maradufu ya yale waliotarajia. Kwa hivyo ahibati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi akatuumbia miezi 12 ambayo kwamba yeye jalla fi ulaha anayatambua. Alitupangia katika hiyo miezi 12, akatuambia kuna miezi minne ni muhimu sana muyatambue. Kuna miezi minne yana fadhila zaidi ya miezi mingine 12. Kuna miezi minne ambayo kwamba kama mu'min watakiwa kwenye kalenda yako uiwekee alama kwamba mimi ikifika hii miezi minne lazima niwe na iqbal ma Allah subhanahu wa ta'ala, lazima niwe narudi kwa Allah zaidi, lazima niwe na mwelekea Allah zaidi, lazima niwe najikurubisha kwa Allah zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ni msimu, kwa sababu ni season, kwa sababu ni wakati wa mimi na wewe kupanda na kuchuma mambo mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala akasema minha arba'atun hurum, akasema kwamba katika haya miezi 12 kuna miezi minne ambayo kwamba yana utukufu. Sasa mimi na wewe tuangalie ni miezi gani katika maisha yetu tunayatukuza. Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye kuna miezi ambayo kwamba ni mitukufu. Mimi na wewe kwetu miezi gani ndiyo mitukufu? Allah sema minha arba'atun hurum. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaeleza katika hadithi yake, inna zamana kad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda. Kisha akaeleza kwamba hii miezi minne ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram wa Rajabul fard wa Rajabul asab wa Rajabul asam. Rajab ambao kwamba inakuwa kando peke yake, kando na ile miezi mitatu, miezi ni minne, mitatu yanafuatana, mmoja unakaa kando peke yake kwa utukufu wake. Allah subhanahu wa ta'ala alipoeleza akasema minha arba'atun hurum. Ahibati fillah, hii miezi minne mitukufu, leo hii mimi na wewe tuko katika moja ya miezi minne mitukufu. Na ukitaka kujua utukufu wa huu mwezi ni kwamba Mtume Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ilipoingia tu huu mwezi wa Rajab katika kalenda, ilipoingia mwezi wa Rajab katika maisha yake, Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akaomba dua tukufu sana, na ndio dua watakiwa uombe mwezi wa Rajab ukiandama, aliposema Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sha'bana wa ballighna Ramadan. Ya Rabbi, tubarikie Rajab. Sasa mimi na wewe Tujiulize, dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaanguka? La, lazima kuna baraka ndani ya Rajab, madamu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameomba baraka ndani ya nini? Ndani ya Rajab. Aliposema Allahumma barik lana fi Rajab, ya Rabbi tubarikie katika Rajab, ina maana tahaqqaqatil barakatu fi Rajab, ina maana panao baraka ndani ya nini? Ndani ya mwezi wa Rajab. Lakini mimi na wewe tujiulize, ma huwa nasibuna min barakati shahri Rajab? Ni ipi fungu letu? Ni ipi nasibi yetu? Ni ipi hadhi yetu katika baraka ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamimina katika mwezi wa Rajab? Huu mwezi ambao kwamba umejaa baraka, ambao kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameuombea baraka. Jiulize ndugu yangu, hii baraka ambayo kwamba Mtume ameiombea, ambayo kwamba ipo ndani ya mwezi wa Rajab, mimi na wewe fungu letu ni lipi? Ikiwa mimi na wewe tumekata kizazi, arham, jamaa, vizazi vyetu ambao kwamba ni jamaa yako, ni damu yako, ni ibni ammi yako, ni ibni khali yako, ni khalati yako, ni ammati yako, ni bibi yako, yoyote yule ambaye kwamba una rahim na wewe, ikiwa umemkata, kweli utapata baraka ya mwezi wa Rajab? Kweli utapata anwar za mwezi wa Rajab? Katika mambo ambayo kwamba yanamfanya mtu akose maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kuwa ni mkata kizazi, yani hana uhusiano na kizazi chake, yani una utesi na kizazi chake. Fabimbabi aula ikiwa mtu amemdhulumu ndugu yake, amemdhulumu ukhti yake, amemdhulumu nani yake katika mirathi, katika kugawa, katika mambo ambayo kwamba tunaishi ndani yetu, na ni mengi katika jamii ya Kiislamu. Ni mengi ambayo kwamba yamenyamaziwa, na ni mengi ambayo kwamba yako kotini, ya watu kunyanyasana, ya ndugu kudhulumiana, ya ndugu kunyimana haki. Vipi tutatarajia baraka ya mwezi mtukufu wa Rajab? Vipi tutatarajia maghfira ya mwezi mtukufu wa Rajab kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa mimi na wewe ni qati'u rahim? Vipi utatarajia mwezi mtukufu wa Rajab ikupate baraka yake ikiwa mimi na wewe hatuna ihtimam na salati aljamaa? Vipi tutatarajia mwezi wa Rajab na baraka zake ikiwa mimi na wewe hatuna ihtimam na wazazi wetu? Vipi tutatarajia rahma na baraka na ata na zipoa za mwezi wa Rajab ikiwa mimi na wewe alaka yetu na ya Allah subhanahu wa ta'ala ni alaka ya kuchagua? Hapa ya Rabbi nataka mimi kuwa na wewe, nitakuwa hapa kidogo ni nzito, nitakuachia mwenyewe, utaangalie venye utafanya. La, afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, je, nyinyi mnaamini baadhi ya vitabu na mnaacha baadhi? Yani wewe unaamini kwamba kuna swala, unaamini kwamba kuna swala ya jamaa, unaamini kwamba unakuja msikitini kuswali, lakini wewe na mimi mimi nitakuwa ni mwenye kumdhulumu ahli yangu nyumbani, nitakuwa ni mwenye kuwadhulumu watoto wangu nyumbani, nitakuwa ni mwenye kumdhulumu ukhti yangu nyumbani. Mimi na wewe tunayetambua kwamba kuna swala ni wajibu, kuna shaira, kuna ibada ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekutaka ufanye, lakini mimi na wewe tunaoswali, mimi na wewe ndio tunaomkata kizazi, mimi na wewe ndio tunadhulumu haki za watu, mimi na wewe tunawadhulumu wanyonge katika kampuni zetu, mimi na wewe tunawakataza haki zao wafanyikazi. Yule anti anayefanya nyumbani kwako kazi, ikifika mwezi wa kwanza tarehe mosi hukumpa haki yake, mimi na wewe ni dhalim, na Allah subhanahu wa ta'ala hapokei kitu chochote kutoka kwa dhalim. Famin babi aula ikiwa ni kampuni kubwa, ikiwa una wafanyikazi wengi, famin babi aula ikiwa wewe ni mfanyikazi unadhulumu haki ya kazi yako, wa hakadha. Ahibati fillah, dini yetu ni dini mutakamil, ni dini ambayo kwamba imekamilika nyanja zote. Huwezi kusema mimi nitaswali nitafunga peke yake, lakini husnul khuluq, husnul jiwar, jirani nitamdhulumu, mnyonge nitamdhulumu. La, ma hakadha turadu al-ibl ya Saad, sio namna hiyo dini yetu. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam alisema kwamba kuna mtu watu walimshuhudia pepo, alibebwa yule maiti, alikuwa ni mama, kanat sawama qawama. Masahaba alipokuwa anabebwa yule maiti wakawa wanamsifu, wanaambia Rasulullah, huyu alikuwa anaswali qiyamul layl, alikuwa anafunga. Kisha Walakinaha kanat tu'dhi jaraha, alikuwa anamuudhi nani? Jirani yake. Basi sasa wewe uliza unaudhi wangapi? Yeye yule alikuwa anaudhi nani? Jirani yake. Rasulullah akasema nini? Hiya fi nar. Fi nar kif? Vipi atakuwa motoni na iwafunga na iwasamu na iwasali qiyamul layl? La, fi nar, kwa sababu kana tuudhi jaraha, kwa sababu swala yake haikumzuia kula haramu, kwa sababu swala yake haikumzuia kula riba, kwa sababu swala yake haikumzuia kuwaonea wale ambao kwamba ni wanyonge. Fa inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Haya miezi minne mitukufu Allah ameweka baraka ndani yake. Wajibu wangu mimi na wewe ni kutafuta siri ya hii baraka, tutaipata vipi? Kaifa najidu nasiban wafiran wa hadhan kabiran min hadhihi albaraka. Hiyo ndio yafaa iwe inakushughulisha wewe mu'min. Walmu'minu imma ghafilun wa imma mutayaqqiz. Watu ni wawili, imma mtu ambaye kwamba ni mutanabbih mutayaqidh, ako macho, anajua bausala yake na roadmap yake na wapi anaelekea katika ibada yake na Allah subhanahu wa ta'ala na miamala yake na Allah subhanahu wa ta'ala, ama ghafil, hajitambui, anasubiri firimbi, anasubiri perembeta ya siku ya Kiyama anaposema Allah subhanahu wa ta'ala, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin. Kiyama kinakaribia, saa imewadia, lakini watu wako wapi? Fi ghaflatin. Ahibati fillah, ghafla tuliokuwa ndani yake ni ghafla kubwa sana, ghafla kubwa sana, ghafla kubwa sana, kwa kiwango cha kwamba saa hii tumekuwa wakati hata hatukatazani tena maovu. Mtu anaona ovu, anaona shida kumkataza mwenzake ovu, bali anaogopa akimkataza mtu ovu awe atakemewa. Na jambo ambalo kwamba liliwaangamiza Banu Israil ni nini? Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Kwa nini wamelaaniwa wale Bani Israil? Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, walikuwa wamemaasi Allah na wakifanya wadui. La, isitoshe, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Almusiba ni kutokatazana maovu yaloenea katika jamii. Kanu la yatanahawna an munkarin faalu, walikuwa hawakatazani munkar unaofanywa. Na sisi ahibati fillah hatukuwa khaira ummatin isipokuwa kwa kazi ya ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kazi yetu sisi kama khaira umma, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Fawajibu al-umma an tatanaha 'anil munkar. Ni uchafu aina gani ambao kwamba umeendelea katika jamii zetu, katika mitaa yetu, katika social media zetu, lakini la ahada yambisu binti shafa, hakuna anayetamka, hakuna anayeweza kusema. Bali wewe ikiwa ni mwema sana, umpata post mbaya katika Facebook ukacomment tu ilahi kaabsu Sheikh, utaona comments zingine chini yako, maxaa ku keenay meesha sheikh, maxaa ii keenay meesha waan ku jiraa Facebook waaye ee waan arkaya maxaa keen ka maraa haddaan ba arko aan dhaho ilaahay ka cabso, hoos maxaa lagu soo qoraa? Sheekhu waad soo qaldasho, maabkaa ku soo qalday, wrong way waaye, rudi penye umetoka sheikh, umekosea, sipo hapa, meesha lagu talgalay ma ah. No, tumefika katika zama munkar unafanywa waziwazi. Munkar unafanywa nini? Mujahara. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe watu wote isipokuwa almujahirun. Allah anasamehe watu wote isipokuwa almujahirun. Mujahirun ni wale wenye kutangaza maasiya. Mwanamke amevaa hijabu na kijana wa Kiislamu amevaa nguo mzuri, wanaketi pamoja katika social media pamoja, wanafanya mambo ambayo kwamba tabahu al-sharaf wal murua. Kando na Uislamu hata utu unakataa. Wax jiro inaan ka sheekeyna, waa inaan ka hadalno. Haddaan wax kale ka hadalno khiyaali ah, waxaan toosinayno ma jirto. Laakiin xaqiiqada jirto wax waaye, ummadda bulshada meel kale jiraan, anagana meel kale aan jirnaa.
Markaan caadi wada fadhiisano, waxaan samaysanaa ama suuraysanaa nolol ka duwan midda xaqiiqada iyo waaqica ka jira. Xaqiiqada iyo waaqica ka jira wax waaye waa mid aad ka arkayso social media. Adigoo oday ah maanta haddaad Facebook qabsato, anigoo dhallinyaro ah, isku same content un baan wada arkaynaa. Waana dumarkayna, waana wiilashayna. Dumar keliya lama eedaayo, waa wiilashayna iyo dumarkayna waa same. Munkarkaas iyo fuxshigaas iyo qaladaadkaas, waxaasoo foolxumo iyo anshaxumo o dhan waa la wada waaye, wiil iyo gabadh, waana wiilashayna, waana gabdhahayna. Xaalka hadda aanu ku sugannahay wax waaye, waa marka hore waxaa la dhihi jiray ummaddii Soomaalida ahayd, muslimiinta ayaka ugu fiican xijaab, Ilaah noo barakeeyo gabdhaheenna, qamiis baan wada xirannaa, xaalkeena aad buu u toosnaan jiray. Haddana Ilaahay subxaana wa tacala hana wada hadiyeeyo, hana wada hanuunsado. Laakiin xaqiiqada hadda jirto wax waaye, warkayna dadka kale way ka eragsan yihiin. Wax la qarsan karo ma aha, wax meelan la dhuuman karno ma aha. Waaqica waa inaan beddelnaa. Xaggee laga beddelayaa? Waxay ka bilowdaa macallimiinta dugsiga. Carruurtaan aan Qur'aanka keliya barayn oo hebel Qur'aanka wuu xifdiyey, ee alfaxmale iyo hingaadka waa wuu bartay, wuu koray keliya ma aha diin. Diinka marka hore, waagii hore nala bari jiray dugsiyaha hore, maysan ahaynin Qur'aan lanaloo akrinaya keliya. Waxay ahayd Qur'aan raacsan tarbiya iyo akhlaaq, kutub oo tasawuf ah iyo taskiye ah oo carruurta la bari jiray, oo carruurta aadaabta la bari jiray, tawaaduc la bari jiray, xushmad la bari jiray. Keliya ma aha. Waxaanu ka dhignay dhaqan. Xijaabkan la xiranayo dhaqan baanu ka dhignay. Qoftan waxay baa xijaabsantahay, mana xijaabsano. Ee xijaabta ay wadatana maba ogto qiimaheeda maxaa waaye, waay maxay u xijaabsan tahay. Waxyaabaha hadda gabdhahayna ay la kulmaan markay jaamacadaha aadaan, weydiiya dhalinyarta jaamacadaha ku jiro, USIU iyo University of Nairobi, waxaa jira wax la yidhahdo clubs. Clubs wax waaye waa urur arday oo markii isku yimaadaan oo wax badan ka sheekeeyaan oo ka niqaashaan, ka hadlaan falsafiyan, fikriyan, wax ay ka sheekeeyaan. Ururkaas ama meelahaas markay isku tagaan, waxyaabaha la isweydiiyo wax waaye, gabadha oo muslimad ah oo adiga maanta aad ka dirtay halkaanaad tiri jaamicad bay ii maqan tahay, markay meeshaas fadhiisato, the main issue la discuss garaynaayo wax waaye: war maxaad xijaab u xirantay? Markaas iyadaa dhehaysa, war waxaan u xirtay xataa garan maayo sababta aan u xirtay xijaabkan, mare inay tahay, dhaqan inay tahay, caado keliya inay iska tahay, wax una iska wada inay tahay ma ogto. Markaasaa lagu shubhaa la siinaya. Berito waxay xijaabkeeda meel ay iska tuuraysaa. Adi markay ku imaato guriga xijaab bay wadataa, laakiin jaamacadda markay aado oo meesha guriga ay ka baxdo oo tagsiga raacdo, waa qof kale. Marka carruurta waa inaan barno, waxaanu barayno ma aadaabta iyo akhlaaqda. Sayidina Maalik radi Allahu canhu ardaa wuxuu dhihi jiray, shaykhayga waxaan la joogay 20 sano, 18 sano wuxuu i bari jiray aadaab, sideen waalid u xurmeeyaa. Maanta inta arday, inta caruur oo waalidiintooda aan ismaqlaynin, xataa teleefon aan isku maqlaynin, xataa wax aadan dhihi karinba, wax maba dhihi kartid cunugaas, kontroolkaaga wuu ka baxay, kumana abtirsanaayo, adna ma abtirsanayso. Waa bad, waa waaqic aan ku noolnahay. Waay Sayidina Imaam Maalik wuxuu yihi 18 sano aadaab baa la i baraya, 2 sano keliya ayaa cilmi la ii baray. Anagana carruurta intaan qabsano alfaxmale aan ku akhrino waa fiican tahay, Qur'aankaan aan u akhrinaynaa, waa xifdinayaan Qur'aanka, laakiin waa maxay waxay xifdinayaan garan maayaan. Qur'aankaan ay xifdinayaan xurmadayda, cunug Qur'aan xifdinaayo oo kitaabka dhulka dhigaayo, waa maxay macallinkuu ka arkay kitaabka dhulka dhigaayo? Waa hore kitaabka kor baan u qaadi jirnay, waan dhunkan jirnay, hadda waxaan yidhi bidca waaye. Maxay tahay bidca sheegayso? Xagee mar meesha u socno maan fiirin horta. Waxaan kale aad ku mashquulsanayso yaryarka ah intaad iska dayso, culayskana haayo miyaan fahmaynaa? Maanta social mediaga aan ku nool nahay, aan joogno, wax laga samaynayo, waxaan kale oo hoose hoose la isku faafinaya iska daacne. Waxaan ka hadlaya waxaan waa wax public oo dadka dhan wada arkayaan. Waxaa public oo dadka dhan wada arkayaan. War gabdhahan soo Soomaali maaha? Soo xijaab ma xiranayo? Soo tol ma hayaan? Soomaali maanta haddaan isku abtirsano, laba ruux, saddex ruux waa la is helayaa. Hebel yaa waaye, ina hebel waaye, ina hebel waaye, waa la soo qaban karaa. Marka waa inaan isweydiinaa, haddaan culummo nahay, haddaan odayaal nahay, haddaan maamulaha nahay, waa inaan isweydiinaa xaggee wax naga qaldan yahay, xaggeyna wax ka toosinaynaa, xaggeen ka bilownaa. Laanno haddaan saan ku sii socono, waxay wayna dhaafaysaa, amwaaj bay noqonaysaa, baddii wayna anagayna cunaysaa.
Leanno xabiibka sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbi wasalam asaa dhahay, xabiibka wuxuu yidhi heer waxaa la gaari doonaa labadii ruux oo iridaada intay anshaxumo ku sameeyaan aad dhehayso bal wax yar ii baneeya, halkaasaa u dhaafa, yar aa idin dhaafa. Heerkaasaa la gaari doonaa, waana la joogaa, waana la joogaa. Laannu hadda waxay maraysaa maanta social media, war wax yar postigaan ha i dhaafo, wax kale aan daawade, ilaan xoog baa indhahaadna lagu gelinaya xoog. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana wada hanuuniyo. Laakiin waajibka oo maanta waxaan jeclahay dardaarankayga macallimiin badan inay dhegaysan doonaan, ardaydan aan hayno, caruurtan aan hayno oo mustaqbalkooda annaga hadda aan oo dowr weyn ku leenahay, aadaab hala baro. Kitaab kutub aadaab aa jirtay oo tasawuf ah, Bidaayat Alhidaaya miya, kutub Minhaaj Alcaabidiin baa la akhrin jiray. Wal caruurtan aadaab iyo akhlaaq hala baro, ayadaa asaas ah. Cunugaa markaad aadaab iyo akhlaaq aad barto, ilaahum aqoon yuusan lahaanin, laakiin akhlaaq iyo aadaab hadduu lahaado wax walba uu toosaayo. Sayidina Imaam Maalik wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa 20-ka sanaba inay aadaab keliya iigu koobnaato iyo akhlaaqda ii baro. Markuu qofka uu og yahay wuxuu yahay, aniga maxaan ahay horta, haddaan Cabdullaahi ahay, addoon Ilaahay haddaan ahay, maxaa waajib igu saaran? Xijaabkaan aan xiranaya waayo aan u xiranaya, salaadan aan tukanaya waayo aan u tukanaya, because shubuhaadka ilxaadkan oo nawaajahayo way ka weynta wax walbo aan tasawurayo. If you want to know the reality, ask university students. Warayso, hoos u warayso. Kastoo oday haddaad tahay xan badan kuma siinayaan, laakiin nin macallin haddaad tahay, dhalinyaro tahay, bal warayso, hoos u warayso, dhahaya waxyaabaha meesha ka socda, xaqaa'iqda meesha ka socdaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada hanuuniyo. Barakada bisha barakaysan oo Rajab ahaa, waa hore barakada aaday u tirnaa badnaan jirtay. Xilli bisha Rajab markii la gaaro istikfaartaa la badin jiray, istikfaarta aa la badin jiray, masaajida istikfaarta laga akhrin jiray, rabbi ighfir lii warxamnii watub calaya oo 70 jeer xabiibka sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam laga maqli jiray. Istikfaartaasaa la badin jiray. Waxaasoo dhan waana laga raray, ma jiro, bidca waaye, saan waaye, saan waaye. Marka nalaga mashquuliyo meelna loo dhigay, xagga nalaga tuuray, waxaan ku mashquulno garan weyne. Bishaan ma Rajab baa, ma Shacbaan, ma Ramadaan ba, waxay tahayba ma garanayo, waaqicaan ku noolnahay garan mayno. Xaqiiqada wax waaye diinteena Islaamka ah bil walbo muqararaat bay u dhigtay. Fiqhi waxaa la yidhahdo fiqhu lmunaasabaat. Fiqhu lmunaasabaat macnaheed waxa waaye bil walba munaasaba ay leedahay, dowr bay diinta ku leedahay, axdaaf baa jirto dhaceed, waa inaad axdaaftaas ku xirnaataa, waa inaad huwiyadaada, shakhsiyadaada, identitygaaga waxaad tahay aad ogaataa. Istikfaarta aan badin. Zaman cajiib ah baan joognaa. Xabiibka sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbi wasalam xadiid laga wariyey Sayidina Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhu wa ardaa oo la weydiiyey akaana yasuumu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam shahra Rajab? Markaas wuxuu yidhi kaana yasuumuhu bal wayusharifuhu, bal wayusharifu. Markaa la weydiiyey xabiibka suubanaha sala Allahu calayhi wasalam miyuu soomi jiray bisha Rajab? Markaasuu yidhi wuu soomi jiray ma ahee, wuuna weynayn jiray bisha Rajab. Weynaynta bisha Rajab xagee naga jirtaa? Xagee naga martay? Miyaad dareensannahay inay bisha Rajab ku jirno oo maanta acmaal badanna laga rabo oo Ramadaan inaan isku diyaargaroonnona laga rabo? Ilan qofka hadda aan isku diyaargaroonin Ramadaanka waxba kama dheefaayo. Diyaargarownta waa halka hadda aan joogno, inaad salaadaada hadda ku xirnaato, waalidiintaada hadda aad baari u noqoto, wixii qaldanaa oo ma arkin oo aad ku jirjirtay aad ka soo toobad keento, oo toobada iyo istikfaarta hadda aad badiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaya Ilahi subxana wa taala dambigeena dhammaanteen inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada hanuuniyo. Inta dhunsan Ilahay subxana wa taala ha soo hanuuniso. Awlaaddeena baariyaal Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala mujtamac Allah noo xifdiyo, carruurta Allah noo xifdiyo, Allah noo barakeeyo. Mujtamac wareersan oo amwaaj badan ku jiro oo wareer badan lagu jiro baan ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waddada toosan Allah nagu simo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka Allah nagu simo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr walba Allah nagu waafajiyo. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Nimeongea mengi, lakini nadhani nimeweza kugawanya dakika, ingawa maudhui ni mawili tofauti, lakini nimeweza kugawanya kwa kiwango kiweza kugawanya. Ya muhimu ni kwamba tuko katika mwezi wa Rajab, na mwezi wa Rajab shaira yake yajulikana ni mwezi wa istighfar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya istighfar kwa wingi, sahaba na tabi'in wakileta istighfar kwa wingi. Tukithirishe istighfar, tupande mbegu zetu katika mwezi wa Rajab ili tuvune katika mwezi wa Ramadhan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dua yake ilikuwa Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sha'bana wa ballighna Ramadan. Na sisi tuomba baada yake tusema Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sha'bana wa ballighna Ramadan. Mola atubarikie katika huu mwezi mtukufu, atujalie katika wale wenye kupatiliza, atujalie katika wale wenye kuzinduka, asitujalie katika wale ambao kwamba wenye ghafla. Mola subhanahu wa ta'ala atuchukue katika njia yake kwa khairi. Mola subhanahu wa ta'ala aturegeshe katika njia yake kwa salama. Mola subhanahu wa ta'ala aturuzuku thabat na istiqama katika njia ya haki. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na fitna zilizoenea. Fitna ni nyingi na mawimbi ni mengi. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi, kwa sababu thabat haipatikani kwa ujuaji mwingi. Mwanta, mimi nikisema leo sina maana kwamba mimi ndo niko katika thabat, la, lakini thabati yatoka kwa Allah. Allah alimwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaula an thabbatnaka, lau sio sisi kukuthibitisha, laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Kwa hivyo thabati kutoka kwa nani? Kwa Allah. Tawfiki kutoka kwa nani? Kwa Allah. Wama tawfiqi illa billah. Turudi kwa Allah, tumnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala, atusamehe madhambi yetu, atutengezee mambo yetu, atuzindue katika hali zetu, awaongoze vijana wetu, awaongoze banati zetu, watoto wetu. Mola subhanahu wa ta'ala wainue katika malezi mema. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum.